Habari zenu mabibi na mabwana, hii hapa ni TWM na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede. Ebane, mabla zangu hapa ambao wanajulikana kwa nyimbo zile za asili, zile za mikonga. Na leo nataka nipige nao mastori au majamaa wetu hawa wawili hapa. Ni watu hit sana na wamepiga song sana. Na tunataka tujue kwa nini hawashirikishi wasanii wengine ambao wapo. Kwa mfano vile wakina Nyagoman, wakina Fall Bugatti, wakina Diki, namna hiyo yani. Sasa leo tunataka kwanza maoni yao kwa siku ya leo. Blaza, inakuwaje?
Ah, safi tu.
Mambo ni sawa.
Kama kawa.
Majina vile unaitwa nani? Watu wa TWM wanataka kukujua.
Oho. Kwa majina kamili mimi naitwa Viwango Bin Delgado aka Kokyo Man. Ya, hayo ndo majina yangu kamili kabisa.
Hayo ndo majina kamili.
Ya.
Mimi nakuita Kokyo.
Ah, Kokyo wala hujakuwa ukosei.
Vizuri sana. Kwa nini iwe Kokyo?
Kwa nini? Kwa sababu Kokyo ni mtu ambaye kwa sifa nzuri hapa kambini, hususan kwenye makanisa haya ya Methodiste.
Yes.
Kwa hiyo nikaona ni mtu wa kuigiliziwa kabisa yani. Kwa hiyo nikaona kama nikimuiga au kumuita yeye kwa sababu vibaya sana kivile. Yeah. Kwa hiyo nilipata sifa zake ndio maana niita Kokyo.
Wewe unaingia kanisa ka Methodist au kwa sababu Kokyo alikuwa Methodist?
Ah, mimi ni Mwedake.
Wewe ni Mwedake.
Eh, mimi sio Methodist.
Ilikuwaje sasa ukamwiga mzee kama yule? Ulijua sifa zake vipi?
Ah, si unajua wote tulikuwa tunaishi hapa kambini, japokuwa ndio hivyo ameshaenda huko majuu, lakini tulikuwa tupo wote humu kambini. Kwa hiyo sifa zake zimetapakaa sana hapa kambini, ndio maana nikaona acha nimuige na kujiita yeye.
Asante sana. Nyinyi ni watu kati ya wale ambao ni waimbaji wakuu sana na pia mnaimba nyimbo zile zetu za asili. Wewe kabisa kwenye kipaji chako ulichokiona kwamba mimi ni mwimbaji, kwa nini ukajishughulisha zaidi sana na nyimbo za asili?
Kwanza kabisa kanisa letu ni kanisa la kiasili. Kwa hiyo nilipokuwepo kanisani kule nilijikuta nafundwa na nikabobea japo sio sana. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho kipo ndani yangu kutokana na asili nikajikuta kwamba naweza kufanya kitu. Ya, na nikajikuta najikita kwenye kikundi cha wamama na kuweza kushirikiana na braza hapo ambaye ndo mwalimu wangu katika kupiga ngoma na kuweza kutunga nyimbo pia.
Kwa hiyo mwalimu ni kaka.
Ya, ndo mwalimu kabisa.
Asante sana. Tujielekeze kwanza kwa mwalimu hapa. Tusiongee sana, kumbe mwanafunzi huyu. Asante sana. Kaka, tunataka kwanza tujue majina yako. Tukilinganisha zaidi sana katika wale watu ambao wamehiti kabisa kwenye zile hit song za nyimbo za asili, na wewe upo. Tunakuona sana kwenye video nyingi nyingi za nyimbo zetu hawa mama zetu. Kumbe wewe ndo mwalimu kaka mkubwa. Majina unaitwa nani hivi?
Okay, kwa majina kamilifu jina la kiasilia ni Byaombe. Okay, nafikiri kwa walio wengi wananifahamu kwa jina maarufu Saddam. Kwa uchache niseme hayo ya.
Saddam.
Ndio majina yangu hayo.
Asante sana. Blaza hapa amesema kwamba wewe ndio umemfunda, ndio mwalimu. Ulimpatia wapi kijana huyu? Wewe pia unaingia kwenye kanisa moja na yeye au?
Ya, niseme kwamba sote kanisa moja. Ya, sote kanisa moja. Na katika kukutana kwetu sote tumekutana kanisani na unajua pilika pilika za ujana hapa na pale. Okay, ikatokea yani pale watu wawili mnapokuwa mmeshikamana na mkajadiliana kwa hatua moja ama nyingine, maisha yanasonga mdogo mdogo. Nafikiri kama hivyo.
Asante sana. Kaka mkubwa kama wewe uli kabisa, mimi nina kipaji cha kuimba au nina kipaji cha kujishughulisha na gospel au uimbaji tu wetu wa kawaida huu wa wasanii?
Ya, niseme kwamba gospel ndio niliweza kuwahi kupitia. Niliweza kuwahi kupitia kabla ya nikiwa nipo kabisa mtoto mchanga yani. Okay. Mamangu alikuwa akisali kanisa la Bahai. Kwa hiyo nilianzana kwenye kanisa hilo. Katika mielekeo ya maisha patashika za hapa na pale.
Yes.
Nikatoka DRC, nikaa nimeingia Tanzania hii.
Yes.
Okay, Tanzania nikaa nimeishi na mamangu mkubwa alikuwa anasali kanisa la Katoliki. Okay. Baada ya hapo pilika pilika za uhamisho wa makambi tukaja kuingia kambi ya Nyarugusu. Kuja huku pia tena nilikuwa nasali kanisa la Methodist.
Yeah.
Okay, lakini katika mwelekeo ndio kipaji ndio kilikuwa nasi na Mungu alitujalia, tulianza kujituma mdogo mdogo, lakini katika tembea tembea Mungu pia hana maajabu yake.
Ndio.
Iliwasili ndio nikafikia wakati kwa kujisikia kwamba no, hapa yani pako sahihi na mimi, kwa sababu ilifika hatua katika tembea, yani nilikuwa ni mtu yani najihusisha sana masuala ya upigaji ngoma za kiasili.
Za kiasili.
Kwa hiyo toka kukua kwangu ni kitu ambacho kilikuwa kimenitawala zaidi sana. Hivyo niseme kwamba yategemeana, yani ni kipaji cha uzalikio na ni kipaji ambacho tu Mungu kanijalia, na ikafika tu hapa naona ni sahihi, pamenifaa. Nafikiri kama hivyo ya.
Kwa hiyo kifupi, kabla hujaanza kuimba ulianza kujihusisha kwanza na ngoma hizi zetu za asili za nyumbani.
Kabisa. Ya.
Asante sana. Kwenye ile wanasema kwamba watu ambao wanaimba vizuri ngoma hizi za asili, kwa nini isiwe hizi ngoma za asili zaidi hizi ambao wanaita ekonda? Hii wanaita ngoma gani hizi?
Okay, tuseme kwamba tu ni ngoma za asili. Ya, sijui naweza ikasema eti oh nitofautishe vinginevyo, hapana, nitakuwa nimeenda mbali. Niseme kwamba tu ni ngoma za asili. Ya.
Katika nyimbo ambazo ushawahi kufanya wewe kama wewe mwalimu, nyimbo ipi ambayo uliona kabisa hii nyimbo ilivyoenda hivi ilinitoa kweli?
Ya, nyimbo niseme kwamba zipo nyingi sana ambazo zimenitoa kwa kiasi. Ya, kuanzia kwenye albamu ya kwanza tulioanza nayo, nyimbo zilitoka tu kwa hali ya juu na zilikuwa na hatua ndefu tu, kifupi tuseme, na zimesikika na zimebeba ujumbe mkubwa na watu wakasikiliza, na hapo moja kwa moja ndo pakaanza tu hatua yangu ya utungaji wa nyimbo zikawa zimepanda dau zaidi. Na kuanzia hapo na mpaka hivi leo nikawa nimeendelea mpaka hivi sasa endelevu.
Asante.
Yeah.
Tangu uanze kuimba ushawahi ushawishi gani kuimba na msanii tofauti na hao watu wa Ekonda?
Okay, niseme kwamba kupata ushawishi wa kusema kwamba kuimba na msanii mwingine yeyote hijawahi kuwa na haijawahi kutokea, isipokuwa katika harakati siku zote mdogo mdogo tuseme.
Ndio. Ndio. Yes.
Ya, na inaweza ikafika hatua ikatokea.
Asante.
Inaweza ikafika hatua ikatokea tukapiga na msanii maarufu, tukawa naye katika jumuiko, mfano tunachukulia kama vile mfano ukakuta kwamba yani mafikirio hivi, mfano tukapiga na Diamond au mfano hivi tukapiga na Rayvanny Boy katika nyimbo za kiasili, na naamini katika uwepo wao na ujuzi wao, ambapo wakakutana na sisi kama jinsi tulivyo, yani tuseme vijana vichaha wa kambi kwenye ngoma za asili.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Katika nafasi hiyo, je, panaweza pakawa vipi? Kimafikirio utafikiria utasema kwamba no, hani hapa yani kabisa itakuwa ni hatua moja kali sana.
Listi kubwa.
Ya, lakini sasa unajikuta mafikirio tu unayafikiria, lakini sasa mpaka uje uyafikie malengo ni mambo ambayo yana ugumu kiasi, unakuta kwamba sio kirahisi. Inaomba support moja kubwa sana ambayo nyingine huenda iko juu ya uwezo wa akili yako pia.
Yeah.
Ya, niseme hivyo kifupi.
Asante sana. Katika wale wasanii ambao unawaona kwamba huyu msanii mimi naweza nikaja kupiga naye siku moja kwenye ngoma zetu za asili, ni msanii yupi ambaye huaga unamkubali sana ukisema kwamba huyu ni msanii ambaye naweza nikamshirikisha kwenye ngoma zangu tofauti tofauti?
Kwa hapa kambini au
Hapa nyumbani pamoja na DRC.
okay, niseme kwamba kwa mazingira ya hapa kambini, nikisema kwamba eti hivi labda katika mielekeo hatua imekaa sahihi na harakati zikawa ziko sawa, bwana wewe, katika shughuli hii siwezi nikacheza na ngoma za kitoto, hapana.
Yeah. Yes.
Okay, lazima tuchukue watu wale ambao wana viwango ambavyo kidogo vinaeleweka, kwa sababu katika shughuli hii sio shughuli ya kitoto kwenye ngoma hizi za kiasili.
Yes. Yeah.
Okay, japo hatuwezi sana kivile, lakini katika hatua tulionayo hatuwezi tukacheza na watoto.
Toku.
Lazima tucheze na watu wazima ambao ni wenye maarifa na wenye akili zenye kuelekea, kama vile mfano kina P-Boy.
Kama nani? Yeah.
Okay, na striker even ndona. Okay.
Kwa
Nikafikiri striker ndo Dickson. Okay, kama vile akina Dickson.
Okay.
Okay, sawa. Nafikiri kitu kama hicho, watu kama hao. Yeah.
Kwa hiyo unatarajia one day, siku moja nini unapiga na watu kama?
Yeah, kabisa yeye.
Asante sana. Tukielekea kwa upande wa kakangu mdogo hapa, twende tutamatishe kipindi chetu cha TWM tukiambatana na blaza wetu hawa waimbaji wa nyimbo za asili. Ndugu yangu, kama wewe ulivyoingia kwenye game hii ya mziki, ulianza kuimbia wapi na mpaka ukafikia hatua kama hii?
Mimi niseme kwamba kati kwanza kuna mengi tu ambayo ni muika nayo kwa pamoja, ila Ila hatukuwahi kufanya kitu na kipato mtandaoni.
Yeah. Yeah. Ndio.
Nahisi kwamba nilikuwa tu katika kuzurura tu, napiga ngoma, tunajiunga hivyo hivyo, inapatikana 3,000, 2,000, napeleka watoto kama hivyo. Lakini ilifikia ili shaka na pale, lakini ikaja kutokea kwamba tunatakiwa studio, hivyo tukaweza kuandaa ngoma zile za kwanza 4 na tukaingia studio. Nafikiri hapa ndo mwanzo.
Hapo ndo mwanzo.
Ya, ndo nilipoanzia kuimba na mambo yakaendelea kama hivyo. Ya.
Ukiwa location kama hivi ambavyo mpo location, wale wamama wale hawanaga usumbufu wowote wa kuwasumbua nyinyi?
Mimi niseme kwamba kwanza kwenye kundi tunaishi ni zaidi ya ndugu, kwa sababu tumeshaelewana, tunazoeana. Kwa hiyo tunajikuta muda mwingine yani inakuwa ni mautani hapa na pale, tunacheka, tunafurahi. Ukija kuangalia tena kundi letu linaitiwa Bana Furaha. Kwa hiyo ni furaha, tukiwa pamoja ni furaha tu. Kwa hiyo hamna cha usumbufu nini. Ni fulu maraha tu yani. Yeah. Kama hivyo.
Asante. Bana, tunakwenda kumaliza kipindi chetu kama unavyoona, na kama haujatosheleza zaidi, haujachoka kuona, subscribe kwanza ili upate mauonjo, kwa sababu sio leo tu, hata kesho tutakuwa nao majamaa yetu. Neno la mwisho la kuambia mashabiki wenu na pia mashabiki TWM kwa zote pande mbili, Blaza hapa na Blaza hapa, nahitaji muambie mashabiki wenu kitu kimoja cha kuwapatia kama tumaini.
Ya, mi la kusema kwamba ni waendelee kutufuatilia kwanza.
Yes.
Naamini kwamba tuko pamoja kwa majaliwa ya Mungu. Yapo mengi na mazuri zaidi yanakuja mbeleni. Kwa hiyo wazidi kutufuatilia na support yao ni muhimu sana kwetu ili tuweze kufikia malengo na tuweze kusongesha gurudumu, kwa sababu asili yetu iweze kusikika dunia nzima.
Asante
Na wazidi kufuatilia TV yetu ya
TW. Tajiri wa Mungu.
Omotendengereza bwana. Haya, mmemsikia.
Asante.
Zidi kusubscribe huko na kulike na
Asante sana, asante. Kaka mkubwa, na wewe una lipi la kuambia? Kwanza mna account YouTube?
Ya, niseme kwamba ndio tuna account YouTube.
Asante.
Na watu wakitaka labda kutufuatilia kwenye mtandao wa YouTube wanaandika pale Bana Furaha SD, watatukuta tupo pale sisi kama sisi. Okay. Na labda tu nifungue hapa kwa uwazi kidogo, maana unaweza wakaandika Bana Furaha ikaja ndio ni wimbo wetu, lakini unajua mwanzo siku zote ni mgumu. Katika kwanza ni watu ambao tulianza tukiwa hatuna account. Kwa hiyo tulikuwa tuna utunzi wa nyimbo zinapelekwa kwa mtu mwingine anaposti wimbo mtandaoni. Kwa hizo ni nyimbo ambazo zaidi sana zilitrendi, ambazo yani tuseme ni album ya kwanza. Kwa wanaweza wakaandika pale Bana Furaha, lakini ukakuta pale jina la account pale, mfano nafikiri imeandikwa ni 0.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo sisi na account hiyo hatushughuliki nayo sana kivile, isipokuwa kuna nyimbo zetu ambazo tulikuwa bado kipindi hicho yani hatujawa na kujipanga kivile, ikabidi nyimbo zetu zilikuwa zinaenda tu kinamna hiyo.
Yes.
Lakini kwa hivi sasa tuna akaunti yetu wenyewe inaitwa Bana Furaha SD.
Asante.
Kwa hiyo watatupata kwa njia hiyo. Na lingine la kuambia watazamaji wanaoweza kututazama hivi leo ni kusema kwamba katika sisi kama sisi tunafikiria kuwa na maendeleo zaidi kwenye ngoma za kiasili.
Yes.
Ndio, na kwa kutufuatilia katika mienendo hii niseme kwamba kwa upande wetu sisi hatuwezi tukawa na kusema kwamba eti tunaweza. Hapana, bali kuweza kwetu yatokana na wao kuona ule ubora, na pale ambapo tupo mapinda kidogo wanatunyosha. Okay, hapo ndo tunaelekea katika usahihi ulio bora. Kwa hiyo uzuri na ubaya unakuja kulingana na watazamaji wetu wanavyoweza kutazama na kusikilizia nyimbo zetu na kuzidi kuzifuatilia nyimbo zetu kwa ajili ya kuelimika zaidi. Hivyo na niseme kwamba la mwisho ni kusema kwamba katika sisi kama sisi tunaishi kwa mafikirio ya kutenda jambo fulani. Nitatoa tu mfano ulio wazi kusema kwamba ukakuta mfano tunafikiria katika uwepo wetu na katika mwenendo huu wa ngoma za kiasili tufanye kitu kwa jumuiya nzima na ili kwamba kilete picha fulani mbele ya watu wengine. Mfano sasa ukakuta kuna mtu binafsi anafanya mradi wake Na huo mradi unakuja kwa vile kusaidia watu kwa baadaye. Hata kama yani tuseme kwamba jinsi tulivyo sisi hatuwezi kutimiza mapasho yote yanaweza yakahitajika, lakini angalau kidogo tunachoweza kukifikiria kikawa kina nafasi mojawapo. Mfano tukajiona kwamba hivi leo no, kulingana na uwezo Mungu ametupa na kufikia mahali hapa, angalau kidogo hii iwe msaada kwa ndugu zetu wengine, au kufanya hatua au kujenga hatua fulani katika nchi yetu, au kufanya chochote kile kinachohusiana na maendeleo kinafanyika kulingana na ubora ule ambao watu lazima tunapokuwa tumepafikia. Kwa hiyo ili kupafikia zaidi sana ni sapoti kwa ndugu zetu wanaoweza kututazama hivi leo, wazidi kuwa na kutupa yani movement zaidi. Kitu kama hicho ya.
Bane, ulikuwa nami Roni Nyombinyo Mr. Crow aka Kantu Dede kutoka kwenye uwanja wa TWM, yani Tajiri wa Moyo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Support sana kwa yote ambaye anaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga. Asante.